Si unajua Jemo.
Jemo nini? Jemo nini?
Unajua Jemo anataka.
Si simu ni yako.
Si anataka.
Si simu ni yako.
Si unajua na anataka sister.
Anataka nani?
Dada
Dada yangu. Mnachati na sister yangu unanidanganya ni Jemo.
Jemo sasa.
Jemo mgani? Jemo mgani? Unachati na nani?
Kwani ni wangapi wanakujanga kwangu?
Wanakujaga kwako, wanakuja kutumia simu yako.
Ni wangapi? Si ndio?
Alafu unachati, yani unataka kuniambia,
Ah, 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 ah.
No! Unataka kuniambia una date na sister yangu.
Ah, wacha kunishika.
Sister yangu.
Mimi na date, nikwambia Jemo.
Sister No.
Ah, Jemo.
Jemo mgani?
Utapasua simu.
Hebu tu hapana.
Leta nikushikie simu yako.
Kwenda huku. Unachat na nani huyu hapa? Eh?
Huyu ni dada yako.
Huyu ni nani? Unamwambia nini? Ati uongezee nini?
Ni dada yako.
Dada yangu. Eh?
Si ndio?
So una date dada yangu.
Jemo ana date dada yako.
Hebu tuone hii step.
Wewe, hebu tu leta.
Mbona unalazimisha ni date?
Acha tuone baba brother, usifiche, usidelete.
Hizi ni nini? No! Hizi ni nini?
Na hii nguruwe. Unataka kunicho. Si ni umecheat.
Sasa unaniharibia familia.
Na sufu hata mali yako.
Wewe hata wewe brother.
Ah, wewe usitulete.
Eh?
Yako you solve things. Hmm?
How?
Huwa shakubali mtalea mtoto. Mama Shani, I don't know.
Na unajua hata akitoka hana kazi, utaenda kumweka kwako. Eh, juu wewe umeamua tu kuharibu nyumba.
Na ujue hata mimi sina kazi, nitaenda kutafuta mahali nilikuwa nafanya. Ndio nione kama nitarudi.
Utamweka.
So Mama Shani, what do we do?
Utamweka. Unajua yeye ndiye ataumia.
Muulize. Uliza mzee mwenye wasichana wawili wa baba mmoja.
Ako na mtoto. Ako na mtoto.
Very comfortable.
So juu anajitoa. Na anaenda kula nini?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Na si ulikuwa unasema bwanangu ndo huyo. Ji explain. Hebu ukamwambie venye alikupea mimba.
Si ndio? Si ni kweli ulinipea ball ama umesahau?
Mimba gani mimi?
Si ulinipea, kwani umesahau?
Mimi.
Vile bibi yako alikuwa ameenda nini OC. Na kwanza vile ulianza relationship kitambo sana kama bibi yako ako na ball ya miezi 5.
Mimi kwanza naweza kupea aje mimba na niko na bibi kwa nyumba moja?
Hapana, wewe ulinipea ball lakini unataka kuruka.
Mimi hakuna mimba nilipea.
Mbona unataka kuruka?
Wewe acha kuniharibia ndoa. Ndio mwingine ametoka.
Yaani hivyo ndio mliamua.
Nyamaza, nyamaza kwanza, nyamaza kwanza.
Hivyo
Si ulikuwa umetoka ukaenda, mbona unanipigia simu tena? Unataka nini? Unataka nini?
nataka kujua ni nini mnaendelea.
Nini? Si ulikuwa umeamua nyamaza.
Akona
Ni nini inaendelea kati yenu nyinyi?
Nimesema nyamaza. Nimesema nyamaza.
Hautaninyamazisha hivyo.
Nimesema nyama.
Hauninyamazishi hivyo venye unafikiria.
Ehe.
Nakuuliza ni uhusiano gani mko nayo sister yangu?
Nimesema nyamaza.
sasa nyinyi
Utanyamaza?
Hautaninyamazisha hivyo.
Haya, ukiendelea ongea utajijibu. Haya, wewe kwanza nyamaza, nyamaza kwanza.
ambie bibi yako, wewe ambie bibi yako ukweli, ambie bibi yako ukweli, umwambie niko na boli yako, hivyo mwambie hivyo.
Nyamaza kwanza. Nyamaza. Nimesema nyamaza kwanza. Mimba si mimi hata naweza peana mimba kwanza. Nyamaza. Madam, sasa unanikumbuka? Umevunja familia, unataka tena sister yake.
Mimi nimevunja familia aje?
Yaani 5,000 imefanya hadi sahi sijaenda kazi.
5,000.
Mimi nimefanya nini? Si tulipata na nini nikawapea challenge nawapea 5K.
Ehe. Challenge ukaona tu hivyo familia ya watu iharibike.
Si kufunza
Ehe.
Imeharibika aje?
familia, ni wewe uliifunza.
Ehe. Wewe nyamaza, nimekwambia nini?
Alifunza.
Ulifunza ni wewe.
Mwanamke nyamaza. Ehe. Sasa umefurahia?
Nafurahishwa na nini?
Umefurahisha hadi sasa tena mnanipigia simu rudi. Unataka tena wachukue. Wewe unataka nyamaza.
Hajakupigia simu, amekupigia simu ukuje uamue ukweli, useme ukweli.
Nimekwambia nyamaza. Nyamaza. Ni ukweli gani? Si ndio ukweli mimba si yangu? Kweli huyu ni bibi yangu. Hiyo umetosha, si tuendeni basi.
Saizi unaruka, saizi unaruka, saizi unaruka, lakini vile tulikuwa na wewe hakuna mwenye alikuwa hapo.
Tuendeni.
Unasikia? Sasa saizi mimi
Dama, hebu kajieleze venye mlikuwa na yeye. Juu tushaambiwa kila kitu na messages ziko kwa simu. Nashinda nikikwambia messages ziko kwa simu.
na wewe kuweza kuficha message.
Na Dama hata yeye mwenyewe ashatuambia kenye mlikuwa mnafanya na yeye. Sasa ako na mimba yako.
Ehe, akasema. Akasema mimba ni yangu.
Si ndio?
Eh, si mimba ni yako.
Yaani uliota na mimi ukasema tu mimba ni yangu.
Hapana, mimba ni yako. Si tumekwanga tu na wewe, mimi sijakuwa na
Na
Hakuna kitu yangu.
mwanaume mwingine.
si mlilala na yeye.
Mimba si yangu.
Mkilala na yeye ulikuwa una expect nini?
Mimba si yangu.
Mimba ni yako, kwani
Umesikia?
Ndo nakuuliza,
unabishana?
Umesikia?
mkilala na yeye ulikuwa Brian, nikuulize, ngoja.
Mimba si yangu. Sikia. Sikia sikia, usiniite hata nyamaza.
Ngoja, ni nini uliangalia hivi ukaona Dama anaweza akakupea yenye mimi sikupei?
Sikia. Sikia wewe ndio ulinioa. Eh, nyamaza hivyo. Mimi ndio nilikuoa. Ngoja tumalizane na madam. Madam. Sasa ukaona tu haribu familia. Huyo mtoto pia utaenda kulea, si ndio?
Mimi nimeharibu aje?
Utaenda kulea.
Na ujue hata wangu wako hapo.
Utaenda kwa baba yake. Eh?
Mimi nimeharibu ndoa aje?
Eh? Ndio huyu mwingine anasema ako na mimba. Utaenda kulea.
Si ni text tulipata tukasoma.
Eh, juu akitoka mimi hakuna shughuli nashughulikia. Hakuna kitu nitapea mtu.
Mimi nimekuja hapa tujaribu kusolve hii kitu.
Sasa wakitoka ni tuna solve basi.
That's why nimekupigia simu ukuje hapa.
Wakienda ikia solve tuende kila mtu kwa nyumba. Lakini tukikosana nakujia hadi dada yako basi.
Sasa mi naingililia wapi hapo?
Nakuja, si wewe ndio umevunja hii familia? Wewe ndio umeivunja.
Nimevunja aje? Si ni unachukua dada na
Hajavunja
Wewe ndio umeivunja.
dadake.
Naye nakwambia hii mimba ni yangu. Ulikuwa
ni yako. Mbona unapishana?
Amekuja hapa akatuelezea
nyamaza.
Mbona unapishana?
akasema mimba ni yako.
Nyamaza.
Na ametuambia uhusiano wenye umekuwa na yeye nyinyi wawili.
Nyamaza. Ehe.
Vile huyu alienda hosi, zile vitu zote umekuwa ukifanya na yeye ashatuambia. So sijui mbona unakana.
Hata amekuwa akinifanyia shopping.
Hizo vitu zote.
Ashakubali kila kitu. So sijui mbona unani-involved.
Hizo vitu zote.
Wewe ndio umeanza hii maneno. Kama tungekupata, tungekukuta, tungekuwa vizuri. Huyu angekuwa hata labda amepata kazi.
Na ni vizuri nimekujua, nishakujua, nishajua yote yenye unanifanyia.
Nyamaza.
Unasikia? Nimekuelewa. Eh? Wewe ni malaya. Eh? Wewe ni mtu ovyo. Kama unaweza niacha mimi bibi yako mwenye tume struggle na wewe maisha, eh? Mwenye tumeng'ang'ana na wewe ups and downs, tuleisi familia, then unaenda kwa sister yangu. Wacha nikwambie, you will come to regret.
Baba Shani, nikuulize, nini kilicontribute ukajipata na sister ya Mama Shani?
Kwanza mimba si yako.
Mimba ni yako. Mbona unataka kupishana? Mbona unataka kukataa? Mimba ni yako.
Mko na uhusiano yenye hatujui?
Acha akwambie ukweli. Juu mimi si nimekwambia ukweli. Mimi nimekwambia vile ilikuwa. Sijui kwa nini yeye anakataa.
Na wewe pia huwezi nyamaza tu, mdomo tu unafungua.
Baba Brian, usiseme ukweli.
Ulimpea mimba, ananyamaza nini?
Ulinipea mimba na so nyamaza nini nasema ukweli?
Si ako na boli yako na ni wewe, hata una haya.
Sasa ball siku hizi ukikulana na CD na unapata.
Si ndio? Si wewe ulinipea mimba. Kwani unataka kujikinga na hiyo?
Ai.
Unataka kujitetea, si ndio?
Si ndio?
Unataka kujitetea kwa sis wangu.
Alafu mimi hakuna mimba, hakuna mimba.
Wewe unataka sister yangu anichukie.
Wewe hata huoni familia inataka kukuua.
Na mkisikiza, si umesikia? Washailala. So unakataa nini? Mshailala.
Nimekataa mimba.
Dama amesema hajailala na mwanamume mwingine.
Ni yeye tu peke yake.
You are the first person.
Are you sure? Are you
Hivyo ndo
Yeah,
sure?
amesema, sio mimi, ni yeye
Are
Ni wewe peke
amesema.
you sure?
yako, hakuna mtu
Wewe
Hiyo sasa mimi sijui.
mwingine.
unafaa kusema sasa zile anasema ni mwanaume mmoja amelala naye ukuwe sure ni huyo mmoja.
Ni wewe, kwani ni nani mwingine? Unataka kupishana, unataka kuruka mimba yangu, unataka nipeleke wapi?
Ai.
Na ni wewe ndio utalea mtoto.
Hapana. Mimi wacha kuniharibia familia, ule ni baby, huyo ndio bibi.
Usiniite.
Ati babe, na mimi hapo utaniita aje?
Ai, sijui hata hiyo.
Unasikia?
Sijui. Mimi mimba si yako. Na kama hiyo ili okay.
Mahali popote penye unaenda tu nakufuata.
Yaani hizo zote ni wewe unanifanyia wewe. Wewe mwenye napenda. Wewe ndo unanifanyia hivyo.
Hata mimi ndo anapenda sana.
Ah.
Na unyamanze.
Sasa mumeamuaje? Wewe umesema una solve.
Tumekuja kutafuta suluhisho.
Sasa solution kwa wapi? Juu naona hakuna penye tunaenda.
Utuelezee kwa nini kilikuvutia ukajipata na dada ya Mama Shani. Utuelezee. Maybe kuna kosa ashaifanya, tujue ni wapi Mama Shani alikosea ama ni nini ulifanya. Una get? Kuna kitu ashaikufanyia ndio uweze ku revenge na sister yake. Because of all the people ukaona sister yake tu.
Si useme ukweli.
Juu ametuelezea akatuambia, just tell us your truth.
Ah, unataka kujua ukweli?
Eh.
Ukweli?
Na usinidanganye.
Sema ukweli.
When was the last time ulikuja kwa nyumba ukiwa umeundress? Like ukakuja tu ukiwa sex. Just say, when was the last time? When was the last time? Haukumbuki hata?
Si unaona? Kila kitu mimi nilikuwa nashughulikia bwana yake.
Haukumbuki?
So huyu ndiye alikuwa anakuja akiwa sexy.
Kama yeye ako amelala.
Haukumbuki?
Sistangu alikuwa anakuja akiwa.
Ah, nimekuuliza swali, mbona ujibu? Ama when was the last time? Haujui hata.
Akitoka kazi ni mimi.
Haujui.
Wewe ni unyamanze.
Watoto
Haukumbuki, si ndio?
Umbwa.
When was the last time? The last time tulikuwa tunaenda out, tunaenda kupiga sherehe, tunarudi vizuri as a whole couples. When was the last time you did that? Did I ever ask you nikakwambia toa pesa tuende out? No. I always tell you dress tuende. Nikikwambia dress tuende unasema nini? Leo niko na chama, sijui kanisa, sijui. Unataka tukae aje? Ulikuwa unataka tukae aje? Sasa ukaleta mtu kwa nyumba, ukipata amedress vizuri, na unakaa una watch TV, mtu anapita mbele ya screen, utanilaumu?
Hapana.
So ni hiyo ilikufutia.
Kuna vitu hatuwezi jizuia.
Na mbona juu wewe ni bwana wangu na unanipenda, ukweli unanipenda, mbona haukuniambia hivi unafanya?
Wewe unajua tangu tuanze relationship mimi sikuambiangi kitu ukifanya.
Mbona usiniambie na you are here claiming unanipenda?
Mimi siwezi shughuli. Wewe ulikuwa unajua tu anything ikihappen mimi unyamazia. Na umejua tangu tukianza relationship.
Na mimi hakuna siku nimewahi kuacha njaa, hata no matter what you do. Si hakuna siku nimekuacha kaa hiyo hatujalipa rent. Hakuna, si ndio? Kuna siku?
So ukaniacha ukaenda kulala na sister yangu.
Nimekuuliza kuna siku.
Unanifanyia hizo ukitoka unaenda kulala na sister.
Sasa tukiishi na wewe kama mwanaume na mwanaume kwa nyumba, what is it? What is it?
Na hivyo nikuulize, unamaanisha hatulalangi na wewe? Sikupeangi? Ndio unataka kusema?
Hata ukilala na yeye alikuwa anasema hatosheki.
Shida si kupewa.
Ni nini shida?
Shida ni venye unapewa.
Ukisema oh, sasa ukajaribia sister yangu ndio akupee vizuri. Ulikosa watu wenye wanaweza kukupea vizuri, ukaona sister yangu na kuuliza nijibu shit.
Pika chakula. Oh, we usinitusi sasa hapa.
Kuna siku ulikuja ukaniambia sikupei vizuri, nibadilishe. Na kuna siku yani, ama kuna venye sister yangu aliwahi kupea there before, ndio ukapimia ukaona huyu funga shit.
Hii relationship yetu ilianza kitambo. Ilianza kitambo sana. Sio saa hii. Ndio umejifungua.
We. We.
Na msipigane.
Poa tena na mimi.
Ah, solution umepata? Nishamaliza.
Mama Shani,
Ulikuwa unataka nini tena?
umeconclude aje sasa? Hmm? Juu sister yako ako hapa, bwanako ako hapa. Hmm? Mtoto ashakubali ni wake. So utalea mtoto wa huyu.
Mi nimesema mimba si yangu.
Nani amesema hivyo?
So in short, ama unatudanganya, ama unatudanganya.
Hii mimba nitapeleka wapi? Hii mimba ni ya huyu, sijui kwa nini anakataa.
Yeye anasema mimba si yake.
Mimba ni yake na ni yeye mwanaume wa kwanza nimelala na yeye. Sijailala na mwanaume mwingine.
So unaona umerukwa na huyu na huyu.
Nitamfuata mahali popote penye ataenda, mi nitaenda tu na yeye.
So ataraise mtoto wa huyu na
Araise wote.
are you ready kuwa na co-wife sister yako?
Nani sasa? Si mimi. Hiyo malaya zenyu nende mkafanya na huko, si kwangu. Na nitakusema nyumbani. Nitaambia wazazi vizuri sana venye umenifanya.
Ni sawa. Ni sawa.
Yeah, hakusema vizuri. Na wewe shikilia, utafute njia. Si kwangu tena.
Utakuja kwangu.
Kwako ama kwangu?
Kwangu.
Utakuja kwangu juu pia mimi niko na mimba yako.
Kwako ama kwangu? Na hiyo huyo.
Anasema mimba ni yako.
Eh, mimba ni yako. Sasa kama yeye amekukataa wewe kuja kwangu.
Mimba si yangu. Hakuna.
So, no.
Juu ulikuwa umeshanirentishia nyumba. So ulikuwa umenirentishia nyumba.
Unasikia?
Ukasema hapo ndo tutakaa ikikuja kujulikana.
So hapo ndio tumefikishana. Si ndio? Hapo ndo mimi na wewe tumefikishana.
Mwache kuharibu ndoa yangu, sawa?
Ishaharibika.
Ilishaharibika juu si ameshajua ukweli.
Hapo ndo tumefikishana mimi na wewe. Si ndio? It's okay.
So what the solution? Mtaenda naye nyumbani?
Nani?
Dadako?
Ah.
Bwana, umemwachia bwana?
Eh. Mimi hapo si yuko.
Ah, tunaenda mimi nisikupate kwa nyumba basi. Kama unasema si unaenda kwangu pia.
Naenda kwangu. Eh, si kwako, kwangu.
Si naenda kwangu pia. Nani ulipa rent?
Malaya tupu.
Mimi naenda kwangu.
Yaani unalala na sister yangu hata huna haya.
Mimi naenda kwangu. Na wewe pia nisikuone kwangu.
Mimi nitakufuata mahali popote.
Sema umemrentia nyumba.
Sasa amenirentishia nyumba.
Naenda hapo na uendelee kulipa rent.
Na wewe mwenyewe utalea, hata kama nitalipa rent, utalea mtoto.
Ukisikia hizo stories zilianza lini? Hizo story walianzia wapi?
Eh.
So, umepata solution?
Utalea mtoto.
Umepata chenye ulikuwa unataka madam?
Sio mimi nilikuwa na ni Mama Shani najaribu kunini.
Umepata chenye ulikuwa unataka. Umepata chenye ulikuwa unataka. Sawa.
So unaniweka hapo katikati as if ni mimi nilicheat. Si ni wewe umepatikana na unakubali tu makosa.
Umepata chenye ulikuwa unataka.
Then we move on. Hmm?
We move on where? Where do we go from now?
Sasa hii ni familia yako, you solve things. Hmm?
How?
Huwa shakubali mtalea mtoto. Mama Shani, I don't know.
Na unajua hata akitoka hana kazi, utaenda kumweka kwako? Eh, juu wewe umeamua tu kuharibu nyumba.
Na ujue hata mimi sina kazi, nitaenda kutafuta mahali nilikuwa nafanya. Ndio nione kama nitarudi.
Utamweka.
So Mama Shani, what do we do?
Utamweka. Unajua yeye ndiye ataumia.
Muulize, uliza mzee mwenye wasichana wawili wa baba mmoja.
Ako na mtoto. Ako na mtoto.
Very comfortable.
So juu anajitoa. Anaenda kula nini? Utaenda kwa kibanda.
Usiongee utakataka kama hiyo.
Ah, mimi nakuuliza ukweli, anza kufikiria, tumia akili ukuwe mtu mkubwa, acha kutumia makamasi saa hii.
Juu ulitumia akili ulifanya nini hizo?
Sawa, acha kutumia makamasi, kaa na ufikirie.
Ha? Juu wewe ulitumia akili ulifanya nini hizo? Eh? Kama si makamasi ulitumia.
Wewe fikiria venye utakaa. Sawa, wewe sijui venye utamsaidia. Mimi
Yaani
Na mimi utanisaidia
naweza
naleta sister yangu
aje? Utanisaidia kulea mtoto?
angalia huyu nikusaidie nini?
unamgeuza bibi.
Unajua mimi nafaa unilelee mtoto.
Ah. Madam, Mimi I think nimemalizana. Kuna kitu kingine tena unataka? Nimekuachia wote.
Sasa unaniwachia mimi nitawaoa.
Sasa si wewe ndio ulikuwa unataka hivyo?
Si mabibi zako.
Si ulikuwa unataka hivyo? Si ulikuwa unataka hivyo?
Wewe ndio umejiharibia alafu unataka put the blame on me.
Mimi hakuna kitu nimejaribia tena. Sasa hii imekwisha hivyo. Sasa ni nini nitarudia? Hakuna kitu naweza mwambia arudi.
Cha kufanya
Huyu pia naye hakuna kitu yenye atanisaidia sasa hii.
Cha kufanya wewe ulee tu familia yako zote mbili.
So unikuulize, ulize, nikuulize tu kitu moja.
Hii ni familia yako na huyo ni familia yako, uwalee wote.
So umekubali ulilala na sister?
Nini? Mimi hakuna kitu nilifanya kama hiyo, na kama unaona mimi nimechoka hata na hii maneno.
Ah ah, nakuwe
Mimi siji explain tena, mimi siji explain tena.
Mama Shani, tutasaidiana aje?
Ndio huyo ameenda na hajamaliza kila kitu.
Hmm? What do we do?
Shida ni huyo,
Shida sio mimi, shida ni bwana yako.
shida ni wewe.
Mimi acha niende kwangu. Juu mimi najua
Bwana kwako na amesema alipi nyumba.
nitalipa, si nitarudi kazi.
So ilikuwa uniharibie mimi, si ndio?
Mimi wacha mimi niende. Mimi sitaki maneno mingi.
Ah ah, ilikuwa uniharibie mimi ndio wewe uende,
Hapana, wacha mimi niende kwangu.
Shikane mashati mama.
si ndio?
Hiyo ni maisha yako.
Eh?
Wacha mimi niende.
Ilikuwa mimi ndio unaharibia wewe na kuacha na huyo malaya yako muende na yeye.
Mimi niko na nyumba. Wewe ndo nakuacha kwako. Wewe ndo nakuacha kwako. Mimi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show